Leo nimekuja na ujuzi mwingine. Ni wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Niwaambie kwamba nafahamu kwamba wengi wanajiuliza hivi, nina laptop, nina kompyuta, nina PC, PC ni laptop hiyo hiyo. Sasa nawezaje kuedit video zangu kupitia kompyuta au kupitia laptop? Nawezaje kuedit video na je, application gani ambayo ni programu gani ambayo nitaweza kuipata? Nitaipata programu gani ambayo inaweza kuedit video zangu kwa upande labda kubadilisha background kama mnavyoona background yangu inabadilika, au una je una eza umeshutia mahali sasa upendi, unataka kubadilisha mazingira ya video yako nyuma, background ya nyuma. Ni kwamba unamejiuliza na unajiuliza kwamba unaweza kuipata programu gani ambayo ni nzuri, ambayo hailipiwi, yani yenyewe iko free, yani iko vizuri kabisa, yani yenyewe hailipiwi chochote. Na nafahamu kwamba wengi sana wameweza kuitafuta programu ya kuedit video kwenye kompyuta zao, wameona nyingi sana ni za kulipia, nyingi sana ni za kulipia, lakini hii si ya kulipia. Ni programu ambayo ni nzuri sana kwa kuweza kuedit video zako ulizoshuti kwenye kamera ambayo inatoa kwenye HD. Unaweza kushuti video yoyote ile, iwe kwenye simu au kwenye kamera au kwenye kamera yoyote ile. Unaweza kuedit video kupitia program hii ambayo jina lake unaweza kusearch katika Google, ambayo inaitwa programu hii inaitwa VCDC Video Editor. Andika VCDC Video Editor kama unavyoona mimi hapo, unaona ku maandishi hapo, unaweza kuandika kama unavyoona hapo. Programu hii nimeweza kuitafakari, nimeweza kukaa chini na kuweza kuingia sana ndani na kuweza kuichambua chambua ndani. Nimeona ni nzuri sana, ni nzuri sana. Pia inaedit mabiti, inaedit vitu vingi sana. Programu hiyo tukishai download, unaweza kuidownload kupitia kompyuta. Yani kama una Google kwenye kompyuta yako au kwenye laptop yako, ingia katika Google kule, andika VCDC Video Editor, itakuja mbele yako pale. Utaweza kuidownload ile linki moja kwa moja itaenda kwenye folder yako, kwenye file lako ambalo kwenye na tunafahamu kwamba kwenye kompyuta kuna upande fulani ambao kwenye kuna upande fulani ambao wenyewe huo huwa unakuta pameandikwa download video, gallery, picha. Sasa utaingia pale, ukisha download hiyo link moja kwa moja itaingia kwenye kompyuta, na ikiingia kwenye kompyuta unataka kwenda kuikuta, unaenda kuikuta kwenye file iliyoandikwa download pale pembeni kabisa ya kompyuta. Na utaingia download pale, utaigonga pale, utainstall ile hiyo program, na inategemeana na program na kompyuta yako ina ukubwa wa beti ngapi. Kuna nyingine na beti 64, kuna nyingine na beti 60 na ina beti 32. Kwa mfano mimi nayotumia mimi ina beti 32, ndio ambayo programu hiyo ndio ambayo nimeweza kuinstall kwenye kompyuta yangu, ndio naitumia, hailipiwi kabisa. Yani nikisema hailipi, nikisema si ya kulipia, na maanisha kwamba kuna program zingine ambazo unaweza kuzitafuta Google au unaweza kuzidownload na ukazinstall zikakubali kuinstall, lakini ukienda kuitumia kwenye kuedit video zako unakuja kuona kwamba ukisha edit video yako umeimaliza na umeisave, unakuja kuona kwamba inakuja kuonesha logo hapa pembeni ya video yako. Ile inakuwa ni kama inakela, inakuwa haileti mandhari nzuri, inakuwa haileti muonekano mzuri wa video yako. Hata mtu akiiona anaona, sasa hii inafanya nini? Hii logo inafanya nini? Hii alama inafanya nini? Kwa hiyo ni program ambayo nimeweza kujaribu, hailipiwi kabisa. Wewe una install na kuingia ndani unaifungua. Twende ukaone namna ninavyoweza kuifungua mimi, na unaweza kuona namna inavyoweza kubadilisha background. Ni program ambayo ni nzuri kabisa, ni nzuri kabisa. Unaona background inabadilika hapo, inabadilika hapo. Ni program ambayo nimeisifu sana na imekuwa mstari wa mbele sana. Labda pengine nitaweza kuzitafuta zingine Google na niweze kuingia ndani zaidi na kwenda kuzitafuta zingine au kwenda kutafuta nyingine ambayo si ya kulipia tena. Nitakuja kukujuza tena. Sasa leo tuende tukaone namna tunaweza kuitumiaje Hii program. Twende ukaone namna, nenda angalia mimi ninavyoifungua kwenye kompyuta yangu, ndipo na wewe utaenda kuifungua hivyo hivyo. Na angalia video yangu ambavyo nakwenda kuiedit. Angalia video yangu ambavyo nakwenda kuiedit, naenda kubadilisha background. Na nisisahau hiki kitu hiki kwamba programu hii inakubali kwenye kitambaa cha blue, inakubali kwenye kitambaa cha blue, kitambaa cha blue, inakubali kwenye kitambaa cha blue. Ukiweza kushutia video yako kama kuedit video yako kama mimi ninavyoona nimesimama hivi kwamba nikaedit labda kwenye kitambaa cha chekundu au cheupe, programu hii haiwezi kubali. Ukitaka kwenda kubadilisha background yake, background nyuma haiwezi kubadilika kwa sababu yenyewe toka ilivyotengenezwa kwenye viwanda vyao au wale wakuu wa kampuni wa programu hii walisha iseti kwamba yenyewe inabadilika kwenye kitambaa cha blue, haiwezi kubadilika kitambaa chochote kile. Yani haibadiliki kila kitambaa, yani programu nani background haibadilishwi, yani haibadiliki kila video ambayo utashuti mahali wewe umeshuti sehemu fulani sehemu fulani, hiyo haikubali, ila inakubali kwenye kitambaa cha blue. Yani wewe umeshutia kwenye kitambaa cha blue ndipo inaweza kukubali kutoka hii kutoka na ukaingiza nyingine. Ni twende tukaone namna ya kuitumia. Asante sana, najua utajifunza vitu vingi sana. Tutaweza kujuza, usisahau kusubscribe hapo na kulike na kucomment. Utakuwa ni mtu wangu wa nguvu sana kama utaweza kufanya hivyo, ili uweze kupata taarifa zangu nyingi sana. Nina taarifa nyingi sana ambazo zitakufunza na namna ya kuendelea mbele. Asante.
Naenda kuifungua programu yetu ambayo leo tunaenda kuifanyia kazi. Inaitwa VCDC VD, inaitwa VCDC Free Video Editor. Nita right click, nitaibonyeza open, nitaifungua. Nitakavyoifungua itakuwa inafungua kwa muonekano huu hapa. Subiri ifunguke. Ikisha kufunguka utakuta imekuletea kwenye muonekano huu hapa tena. Yaani ikishafunguka inakuletea muonekano huu hapa. Ikishakuletea muonekano huu hapa, unachotakiwa kukifanya unakuja kwenye hapa cancel, kwenye X, utabonyeza X. Ukishabonyeza X, unakuja hapa. Hapa kuna vitu vingi sana. Kuna sifa nyingi sana ambayo hii programu inayo. Kwa hiyo utakuja hapa mwanzoni kabisa pameandikwa Black Project. Black Project utaklik hapa. Ukisha click hapa, hapa utakuta pameandikwa project hapa juu kabisa kwenye alama ya njano ya blue, kama ya blue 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 bar. Utakuja hapo utaandika hilo jina la video yako ambayo unataka kuitengeneza iwe na jina gani. Kwa hiyo utabonyeza, kama mimi hapa nitaandika Elki, nitakuwa nimemaliza. Anakuja hapa chini tena, unakuta hapa pameandikwa YouTube, utaacha hivyo hivyo hapo, utapaacha hivyo hivyo. Unakuja hapa pameandikwa hapa ni mahali pa size yako ya video yako, unataka iwe na size gani? Unataka iwe na quality zaidi au ipungue quality au ipungue MB. Yaani hapa ndo pa kubalance MB zako za clip yako ambayo au video yako ambayo umeweza kuirekodi. Yaani kwamba umerekodi video yako unakuta ina GB moja, unakuja hapo na balance unaweka 300 angalau inakuwa sawa. Ukija hapo unakuja hapa chini unakuta hapa mahali pa kuchagua rangi nani background yako ambayo unataka kwenda kuibadilisha video yako. Unakuja hapo unachagua kama ni hiki hapo unachagua, unabonyeza hapa. Unabonyeza hapa, itaweza kubadilika hapo. Baada ya kumaliza hapo kuchagua nani background ya rangi yako, unakuta pameandikwa background, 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 background. Hapo utachagua background unayotaka kuweka. Unakuja hapa pameandikwa, kuna mahali pameandikwa finish cancel. Utabonyeza hapa finish. Utabonyeza hivi itafunguka kwa muonekano huu hapa. Ukishafunguka kwa muonekano huu hapa, utakuja mahali hapa juu kabisa. Hapa kuna cancel, kuna toa, kuna cancel na toa. Utakuja unaitoa hii moja kwa moja, unaenda kwenye faili lako ambalo umeweza kuweka hizo video zako ambazo unataka kuzitengeneza. Utakuja utafunguka, nitafungua folder yangu hapa.
Ya folder ambalo lina video zangu ambazo nataka kwenda kuzitengeneza, kuzibadilisha background. Mojawapo ni hii hapa, nitaichukua hii hapa, nitakuja nayo hapa chini, nitashuka kabisa hapa chini. Nitaiachia hapa. Nikishaiachia hapa, unaona ina muonekano huu hapa. Huu hapa. Kama kuna mahali nataka niikate, nitaisogeza. Mfano hapa na play kidogo ili niweze kuona na nitakatia wapi. Nitakatia wapi? Nitaiplay. Nitaiplay. Haya, kama hapa ndo nataka niikate, labda si, nataka nikate hapa ninapoingia hapa niweze kupakata. Kwa hiyo nitaibonyeza hii, nitaibonyeza hii hapa. Nitakuja hapa juu kabisa. Hapa. Hapa, hapa. Hapa. Nitaikliki hapa. Unaona kuna kamkasi hapa, lakini wewe utakuja kwenye alama nyekundu hapa. Hapa. Hapa utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hivyo unakuja hapo, unakuja kuona kwamba pana mgawanyiko wa video zako, wa video yako. Sasa hapa nataka kuifuta kwa kipande haka huku mbele, sio hii. Nataka kuifuta hii hapa. Nitabonyeza huku pembeni, huku. Nitabonyeza hivi, afu nitarudi hapa, nitabonyeza haka. Nitabonyeza hako. Nitabonyeza delete. Nitabonyeza, nakuja hapa pameandikwa delete na delete. Alafu na click hii hapa, naibonyeza hii, naisogeza mbele.
Leo
Nikishaisogeza mbele, unakuja kuona kwamba inaanzia pale pale. Ehe. Sasa hapa nataka niitoe background yangu au baada ya hapa naweza kufanya kitu fulani hivi. Naweza kuongeza labda rangi, kubadilisha rangi ya video yangu. Aidha nataka kuongeza mwanga wa video yangu, au nataka kuweka rangi iwe soft, angalau iwe na muonekano mzuri, kutoa ukungu wa video yangu hivi hivi.
Leo nimekuja na ujuzi mwingine.
Nakuja hapa. Nakuja hapa pameandikwa Paski Fillet, Paski Fillet. Unakuja unakuta pameandikwa Propesi, kuna unakuja hapa, hapa. Unakuja kuona hapa, nabonyeza hapa, kuna hapa, kuna hapa na kuna hapa. Hapa mwishoni kabisa. Hapa nitaongeza labda mwanga wangu, nitaongeza mwanga wangu hapa. Angalau uwe hivyo. Nakuja hapa chini. Hapa naongeza rangi ya video yangu. Nataka labda iwe na rangi nzuri. Nitaiongeza hapo. Unaona video yangu inabadilika hapo. Na inabadilika hapo. Nakuja na hapa chini naweka namba 2 hapa, naongeza rangi. Nakuja na hapa tena naongeza hapa, nimezidisha mno, ongeza mwanga kidogo kidogo. Afu nikishafanya hivyo narudi naacha tu, narudi hapa. Sasa narudi hapa tena kwenye hii video. Kwenye hii video. Sasa nataka nitoe hii background ya nyuma yenye kitambaa cha blue. Kumbuka nimekwambia kwamba video yako huwa imeirekodia kwenye kitambaa cha blue, ndipo inaweza kukubali kutoka hii background. Bila hivyo haiwezi kutoka. Yaani kila video unayotaka kurekodi huwe umerekodia kwenye kitambaa cha blue, ili unapokuja kuibadilisha huku isilete shida, kwa sababu hii program inakuwa imesha setiwa kutoka kwenye kampuni kwamba hiyo rangi yake inakuwa imesha setiwa kule kwamba iwe kulimove background hiyo inakuwa imesha setiwa kwamba kitambaa labda lazima uwe umerekodi kwenye kitambaa cha blue. Bila hivyo haiwezi kurekodi. Yaani ukirekodi chekundu, ukirekodia chekundu haiwezi kukubali. Kwa hiyo hapa nitakuja mahali hapa pameandikwa video effect editing. Kuna add object, kuna video effect editing. Nitakuja hapa, alafu nitakuja hapa pameandikwa pengine audio effect, next effect. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa kwenye video effect, nitabonyeza hapa. Nikishabonyeza hapa nakuja hapa chini. Nakuja hapa chini pameandikwa transparency CC. Nakuja hapa. Nikishakuja hapa, nakuja hapa mwishoni kabisa. Hakikisha unaangalia mimi ninachokifanya. Mimi sio mzuri sana wa kuelezea hivi vitu, ila najifunza na mimi Kuweza kuona kwamba hata watu waweze kuwasaidia, kuweza kuwasaidia watu waweze kufahamu. Nakuja hapa, unakuja sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne, sehemu ya tano. Sehemu ya tano hapa. Ukishakuja hapo nakuja unaleta hapa. Unakuja hapa imeandikwa background remove. Utakliki hapa. Utakliki namna hii. Ukishakliki namna hii itakuletea muonekano huu hapa. Utakuja mahali hapa. Utabonyeza hapa. Hapa sasa, kwa sasa ipo hapa imeandikwa flow, ipo kwenye from hapa. Hapa utakuja kwenye wale. Utakuja kwenye bonyeza hapa, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa utakuta imeandikwa lock add losing add new now live. Sasa ukishabonyeza unakuta mara kwanza unakuta iko hapa. Ila unatakiwa kuja kuikliki, unakuja kuiweka hapa. Ukishaweka hapa unakuja kwenye okay. Unapiga okay hapa. Ukishapiga okay unakuwa hujamaliza kazi. Unaona video yangu bado unaona kama haijafanya maajabu yoyote vile. Unakuja mahali hapa, ukishapiga okay hutaki kukliki, hutakiwi kubonyeza sehemu yoyote ile. Unakuja kubonyeza hapa kwenye kama kapeni hapa, ka alama ya peni hapa. Utabonyeza hapa mara moja tu. Ukishabonyeza mara moja tu unakuja nayo, unakuja kubonyeza hii hapa background, unaibonyeza ta. Ukishabonyeza ta, sasa hapo unaona background yangu imeweza kutoka. Lakini tunataka kwa kuondoa kabisa hivi vialama alama hivi. Unakuja hapa. Unakuja hapa, yani unakuja hapa. Unakuja hapa unabonyeza. Ukishabonyeza unaanza kuongeza hizi namba. Unakuja tena hapa chini unabonyeza. Unaondoa kabisa hizi namba kabisa hizi. Unakuja hapa unabonyeza. Unaongeza hizi namba. Unaongeza hizi namba, unaongeza, unaongeza. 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 Ongeza kabisa. Ongeza. Haya, unaona video yetu iko tayari. Hata ukiplay hivi unaona ina tayari imeshaweza kubadilika hapo.
Leo nimekuja na ujuzi mwingine. Ni wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Unaona hapo? Sasa kuna wakati mwingine labda mwingine anataka labda anataka labda kuweka kuandika maneno, unakuja hapa.
Niwaambie kwamba nafahamu kwamba wengi wanajiuliza hivi 32 ndo ambayo kabisa wewe unainstall na kuingia nayo unaifungua, twende ukaone.
Mwingine labda anataka kuandika maneno hapa mbele ya screen yake, unakuja hapo na unabonyeza hapa, unabonyeza hapa next.
Leo
Ukishabonyeza hapa itakuletea hivi, utabonyeza okay. Utabonyeza okay, utakuja kabisa huku pembeni kabisa. Utabonyeza, utachola hivi. Ukishachola hivi, unabonyeza hapa, unaanza kuandika maneno yako. Kama ni title unaandika jinsi, unaandika jinsi, unaandika jinsi, unaandika jinsi ya kubadili background. Ukishafanya hivyo, maneno yako ni haya hapa. Utakuja hapa, ukishakuja hapa unaweza kuweza kubadili nani rangi ya maandishi yako. Unakuja kubonyeza hapa, nabonyeza hapa, kama ni ya njano, kama ni meusi unaweka meusi, kama ni meusi anakuwa meusi. Kama ni hapo nakuja naweka, unakuja kuweka background yake, Hivi yanakuwa kwenye muonekano mzuri. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Ukishafanya hivyo, vingi tu utaweza kuvijua humu, kwa sababu najua kwamba unaweza kuwa sio mgeni sana kama utaweza kuifungua hii na kuitumia, utakuwa sio mgeni sana wa kuweza kuichokonoa. Kwa hiyo hapa cha kufanya, ukishamaliza kufanya vitu vyako hapa na kuviedit, unakuja hapa pameandikwa import project. Hapa ndipo mahali ambapo unaweza kusave video yako ili iweze kuingia kwenye kompyuta. Unakuja mahali hapa, kwa sababu hapa tutakuja kuona pana project
Na ujuzi
pana sequence edit, views, Editor, import project.
mwingine.
Kwa hiyo unakuja hapa kwenye import project, unakuja unagonga hapa hapa, unagonga hapa, ukisha click hapo, unakuja hapa pameandikwa PC. Kuna mahali pameandikwa PC, web, iPhone, Android, DVD. Kwa hiyo unakuja hapa pameandikwa PC, una click mara moja hapa. Kisha click mara moja hapa, unakuja hapa pameandikwa import project, convert project. Unakuja unaandika, unabonyeza hapa kwenye kialama chekundu hiki cha mwishoni kabisa hapa. Unabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa unakuja hapa pameandikwa continue, unabonyeza hapa chini kabisa. Unabonyeza hapa. Tayari unakuja kuona kwamba video yako unakuja kuiona hapa inajisave hapa. Kwa hiyo ikishajisave unakuja kuikuta huku. Unakuja kuikuta kwenye screen yako ya video zako, unakuja kuikuta hapa kwenye screen yako, kwenye laptop, kwenye kompyuta yako, kwenye faili lililoandikwa video huku pembeni kabisa. Kwa hiyo video yetu ambayo inakuja kujisave inakuja mahali hapa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Ikishafika mwisho hapa, video yako unaenda kuikuta kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo asante sana kwa kuweza kunisikiliza. Mtu wangu wa nguvu. Mimi hapa kwa sababu nilikuwa kwenye mafunzo naweza kuikata hapa. Kuicancel. Kuicancel hapa. Cancel kabisa. Asante sana mtu wangu wa nguvu. Programu yenyewe ni hii hapa. Utaweza kuifungua na kuweza kufanya vitu vyako. Ni programu nzuri sana. Asante.